Mwaka huu kutakuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti ambaye hajafanya kazi ni kupiga chini haraka kabisa, awe CCM awe chama chochote, ni kutandika naye kung'uta, weka chini, tafuta diwani mzuri. Na kama Chama cha Mapinduzi mna hazina ya watu, pelekeni watu wanaoweza kusimama kwa hoja ili waweze kutibu matatizo ya watu. Mimi kama mkuu wa mkoa nitashiriki kufanya kampeni ya kudondosha watu, awe diwani, awe mbunge, awe mwenyekiti wa chama chochote. Nimejitolea kwa dhati kwamba iwezekani tukaimba nyimbo za kumpa mtu kura, tukasema utafanya kazi, halafu unabadilika unakuwa tapeli na kuanza kuhangaisha Watanzania waliokuchagua. Mkuu wa mkoa nitapiga kampeni hadharani kwa watu kwamba wewe ni mwizi, ufai. Nitakwenda kwenye kikao cha kamati ya siasa mkoa, nitakuwa balozi kwamba hafai, alafu awekwe mwingine, liwe somo kwamba tunahitaji viongozi walionyoka ambao wanaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuipeperusha bendera ya chama, lakini kupeperusha nia njema alionayo yeye mwenyewe. Kwa madiwani mko hapa, mimi nikibahatika kuwepo mpaka mwaka 2025 nitakuwa balozi mwema wa kampeni dhidi yenu kwamba usirudi ama urudi. Na hili si watanii. Kwa sababu gani? Mwenyekiti kutoka ngazi ya mtaa ana wajibu mkubwa wa madaraka kama ya mkuu wa mkoa, lakini kwenye mtaa wake. Kuna mahali nimekwenda, mama mmoja ameinuka akasema, mimi nilikwenda kununua ardhi, kabla sijanunua nilimfuata mwenyekiti na mtendaji wa mtaa, nikawauliza eneo hili liko salama, nilipe pesa? Mwenyekiti na mtendaji wakajibu lipo salama. Yule mama akawaambia, nataka nilipe milioni 2 ili milioni 4 nije nimalizie baada ya mwezi mmoja. Wakasema haina shida. Yule mama akalipa milioni 2, wakawa mashahidi, akasaini, akaondoka. Anataka kumalizia milioni 4. Mwenyekiti wa mtaa anasema usimalizie kwanza, lile eneo lina mgogoro. Mtendaji naye akasema usimalizie kwanza, lile eneo lina mgogoro. Kwa kuwasamehe, nilimwambia yule mama, shika milioni 2 ondoka zako, halafu nyinyi mnidhulumu mimi. Hiyo hela nikailipa. Kabla sijafika Kigamboni, mwenyekiti na mtendaji wakaleta ile pesa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kama kutoka kwenye mnyororo wa kiongozi wa chini wote tukiwa tunajitambua vizuri, matatizo ya Watanzania yatapungua. Tusipojitambua vizuri sisi wote, matatizo ya Watanzania hayatapungua. Leo Mheshimiwa Rais wetu, matusi mengine anayotukanwa nayo ni kwa sababu sisi aliyoteua na tuliochaguliwa hatujafanya wajibu wetu. Kama mkuu wa mkoa nikiungana na jambazi, jambazi aliyetesa watu, watu watamtukana rais kwa sababu alimteua jambazi aliyeungana na jambazi mwenzie. Kama nesi asipohudumia watu, akaiba dawa, akawa halei vizuri wagonjwa wake, matusi atakwenda kwa rais kwa sababu ndiye aliruhusu kibali cha kuajiriwa kwa mzembe huyo. Kwa hiyo mnyororo huu mnauona ukiwa ni mrefu, na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri ili Mheshimiwa Rais wetu aweze kutimiza malengo aliyowaahidi Watanzania anaowaongoza.